Ni kipindi cha mchakato wa uchaguzi. Everybody, kila mtu anachukua fomu, kila mtu anachukua fomu ya uchaguzi. Kama hapa tuko naye Romy Jones amechukua fomu ya kugombea ubunge kwenye jimbo lake la Mbagala, which is good and fine. Tukija kwako wewe binafsi, wewe kazi yako ni kuangalia nani na nani kachukua fomu, nani uanze kumcheka, nani uanze kumshabikia, nani uanze kumpambania. Wakati huo binafsi kabisa moyoni mwako, nothing you are gain from that. Oh, ni haki yangu ya katiba. Ndio, ni haki yako ya kikatiba. Tukiachana na haki za kikatiba, turudi kwako binafsi kwanza. Kwenye mchakato huu wa uchaguzi na kupata nafasi za wagombea, wewe unafaidika vipi na huu mchakato? Hilo ndo swali la msingi. Sikukatazi kupiga kura, sikukatazi kushabikia mtu, hapana. Ngoja nikwambie ukweli ambao ni mchungu. Hawa ambao wanawashabikia sasa hivi watawin, wakishashinda wanaenda bungeni. Wakienda bungeni, posho zao tu zinafika almost zaidi ya milioni 200 kila mtu. Sasa wewe ndugu yangu, kazi yako unayojua ni kucomment like yo haufai au yes wewe unafaa. Kitu ndo hicho kinakutake attention and everything, akili yako iko huko, but unashindwa kuangalia kwa mazingira gani niweze kutengeneza pesa kwenye huu mchakato. Kwa mfano, Romy Jones amekuwa anafanya procedure ya ubunge. Kuna opportunity nyingi kwenye hii mchakato wa mtu kusaidia ubunge. Kwa mfano, kuna tisheti za chama. Sio lazima uende makao makuu ya CCM. Huyo mgombea wako lazima apate tisheti ambazo la kuweza kuwapa supporters wake na kuweza kusupport kitu anachokifanya. Kuna sehemu ambayo watahitaji kula, kuna upishi, kuna vipeperushi, kuna watu ambao wana print na kutoa photocopy, kuna usafiri, akiwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima kuna usafiri. Kuna mabouncers, kuna watu ambao wanabidi kuwepo kwa ajili ya kuweka ulinzi, kuna personal bodyguards na kuna ulinzi wa taifa. Kuna position nyingi ambazo wewe hapo badala ya kuishia kuanza kuangalia tu yo Romy Jones, yes we are going, alafu ukaishia hivyo, haikusaidii personally maisha yako. Sasa hili ujue haya yote nini cha kufanya, nimekuandalia kozi maalum ambayo hii kozi itakuwezesha kufahamu namna gani ya kujua ujasiriamali, biashara, namna gani ya kujiposition, system za biashara na namna gani ya kupata wateja wako 100 wa kwanza. Hivi vitu vyote nilivyovitaja hapo viko ndani ya kozi hii. Huwezi kujua nini cha kufanya kama usipoambiwa nini cha kufanya. Kwa sababu gani? Lazima ujifunze. Ndio maana nimekuandalia kozi maalum ambayo hii kozi itakusaidia wewe kutokuishia kupambania vijiweni. Sasa ili usiwe kwenye hili kundi, inabidi kupata kozi hii. Comment neno link hapo chini, then utapata link ya kozi hii moja kwa moja DM kwako, ama nipigie kupitia namba hii hapa, hiyo kozi yako utaipata na kutumia link na utaweza kuanza kupata manufaika juu ya kozi hii. Unasubiri nini?